Yo, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course tunakuwa nasugiziana mali ambazo zimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, na tuko na big news ambayo inamhusu superstar au celebrity kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Zuchu, na jina halisi akienda kwa jina la Zuhura Othman. Ni moja kati ya artist ambaye anafanya vizuri sana kwenye kizazi hichi, na of course Bongo Flava au mziki kutoka hapa 255 umekuwa ukitambua uwepo wake kwa kiasi kikubwa sana kutokana na namna ambavyo amekuwa akiufanya, akiupindua, lakini pia akiongeza ule ubunifu wake mkubwa sana ambao yuko nao kwenye industry. Na of course kama unavyojua bwana, kwenye maisha ya muziki kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinatokea, na at the end of the day bwana, vinakuwa vinaleta result au matokeo, na haya matokeo sasa yanategemeana, of course yanategemeana, yanaweza kawa ni chanya au yanaweza kawa na mrejeo fulani ambao unakuwa ni hasi kwa namna moja au nyingine. So big issue ambayo imetokea ni kwamba Zuchu hivi recently alikuwa kwenye plan ambazo ni nzito zaidi za kuweza kuhakikisha kwamba anaachia albamu yake, na of course kwenye album tumeweza kupata kusikia baadhi ya magoma ambayo aliweza kuyaachia, na of course magoma ambayo ametoka kwenye albamu yake yamekuwa ni moja kati ya magoma ambayo yamepata attention kubwa sana huku street na watu wengi wameweza kuvibe katika level hali juu. Na goma la kwanza bwana ni goma la Antenna, as you know kwamba ni moja kati ya goma ambalo limefanya vizuri kuanzia kwenye audio, lakini at the end of the day hata video yake pia imekuja na creativity ya hali juu sana, kwa sababu tumeona ubunifu ni wa hali ya juu sana. Ni mle director kafanya kazi yake ya ubora zaidi, lakini pia Pablo mwenyewe ambaye amegonga biti amefanya kazi yake ya hali ya juu sana. Vivyo hivyo kwa Zuchu mwenyewe ameweza kuweka maarifa ya hali ya juu sana kuweza kuhakikisha kwamba chupa mpaka kideo chenyewe kinakuwa kimetoka katika level ya classic kweli kweli. Lakini at the end of the day bwana, watu wengi walikuwa wanasubiria kupata deadline ya kwamba album hii ambayo anakwenda kuiachia Zuchu itaweza kuachiwa lini, lakini pia itakwenda kwa jina gani. Kumbuka kwamba kwenye ulimwengu wa muziki of course kuna competition kubwa, na tumetoka kumwangalia pia hata Toto Badi Marioo ametoka kuachia hivi recently album yake inaitwa The God Son. Kwa hiyo it means this time around mwezi wa 12 huu utakuwa na competition kubwa sana. So siku ya leo bwana, of course Zuchu ameweza kutease out jina la album yake ambalo of course ilikuwa inasubiriwa kwa kipindi cha muda mrefu na lingekuwa limetoka muda kweli, na kutokana na majanga ambayo yaliweza kutokea ya kitaifa na vitu kama hivyo, kama yaliweza kutokea pale Kariakoo, yakaweza kusababisha pia na shughuli pia zingine zikaweza kustop up na vitu kama hizo. Zuchu ameona ni muda sahihi sasa kuweza kurelease jina la album yake, but of course inakwenda kwa jina la Peace and Money, ikimaanisha kwamba amani na maokoto na vitu kama hivyo. So ni jina fulani ambalo ni la Kinyamwezi kwa asilimia kubwa sana, limeweza kupoa na linadhihirisha kwamba ndani yake basi kuna madini ambayo ni ya kutosha sana, na moja kati ya madini ambayo yameweza kudhihirisha kwamba lipo katika upande wa money, kwa sababu kama nilivyokutajia jina la album laitwa Peace and Money, kwa it means kuna upande wa peace na kuna upande wa money. Kwenye upande wa money bwana, kuna chupa ambalo ametoka kuachia hivi karibuni ambalo ameweza kumshirikisha Diamond Platnumz ambalo linaenda kwa jina la Wale Wale, ambalo hili ni chupa limebase katika mensi fulani ya kiinspiration, likionyesha kwamba kuna kipindi ambacho walikuwepo katika maisha magumu sana huko way back, walikuwa wanapambana kuweza kuhakikisha kwamba wanajitoa katika umaskini kutafuta maokoto na vitu kama hivyo, lakini at the end of the day bwana, ja amekuja amebless, wamejikuta bwana wako katika nyakati nzuri hivi sasa, wanapiga maokoto ya kutosha, wana magari, wana majumba makali, lifestyle yao imeweza kubadilika completely na vitu kama hivyo. So goma hili la Wale Wale linadhihirisha kwamba jina la album na kilichopo ndani of course vina correlate kwa asilimia kubwa sana. Ukija kwenye neno peace, goma lake bwana ambalo of course alitoa kwa kuweza kudai ameweza kugombana na Diamond Platnumz hivi recently, akaweza kuweka na ujumbe kwamba ameweza kugombana naye, lakini at the end of the day ni kwamba akadai kwamba kuna ngoma ambazo atakuja kuachia hapo mbele kama hii Wale Wale, lakini pia na hii ngoma yake ambayo aliweza kutoa kwa jina mahususi kwanza ikiwa imebeba dhamira ya kuweza kuonesha kwamba kuna ugomvi mzito ambao uliweza kuwepo pale. Kwa hiyo anabeba mantiki fulani ya kwamba peace and money kiujumla. So Zuchu kwa albamu yake hii ambayo of course ina track na track zake nyingi of course zimekuwa zinapokelewa vizuri, lakini pia kuna track ambayo amefanya na moja kati ya mwanadada kutokea Nigeria ambayo of course aliingia kwenye nominees wa tuzo za Grammy Awards ambaye of course alikuwa anashindana pia na msanii kama vile Burna Boy pale, lakini pia Asake na wengine wengi ambao huu si mwingine bali ni anaitwa Yemi Alade. So wame Dai kwamba kuna chupa ambayo lipo kwenye ile album, na of course watu wengi sasa wameshapata jina la cover la album inaitwaje, wanasubiria tu track list iweze kutoka na machupa aanze kudondoka mtaani na watu wafunge mwaka huu wa 2024 katika vibe la hali ya juu sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.